Zaidi ya habari.
And here he is again. Here he is again. That's astonishing.
Ni Julai 11 ya mwaka 2024. Karibu katika Sport Vibe, matangazo ya moja kwa moja yanayoruka kutokea Msasani jijini Dar es Salaam. Nikupitishe viwanjani. Jina langu ni George Shilati, niite Sportman, lakini siko peke yangu, nipo na mchambuzi wa soka, mchambuzi wa boli Michael Makoli. Tutakujuza yale tuliyokuandalia katika Alhamisi hii nzuri ya leo. Kubwa zaidi utakayosikia ni pamoja na klabu ya Young Africans yaanza kujifua katika fukwe za bahari ya Hindi, lakini pia kocha wa Simba awasili kambini nchini Misri. Lakini mengine yote hayo katika medani za kimataifa utaweza kusikia habari mbalimbali zinazohusu mashindano ya Euro yanayoendelea kutimua vumbi kule Ujerumani. Hayo na mengine yote, karibu katika Sport Vibe uweze kupata yale ambayo tumekuandalia. Michael, mambo vipi bwana?
Bwana, tunamshukuru Mungu. Tumeweza kuamka salama na mpaka muda huu tuna pumzi, tunapumua na tuna nguvu ya kuweza kulitumikia taifa.
Watanzania wanahitaji kupata mengi ya kimichezo na sisi bila hiana tumewaandalia na tunawapatia kilicho bora zaidi.
Hakika.
Jana tumeweza kugusia Young Africans, ujio wa kina Clatous Chama, kina Aziz Ki kusaini kandarasi mpya Young Africans pale, lakini leo tunayo mengine mapya ambayo tumekuja kumpatia mtazamaji anayefuatilia Sport Vibe matangazo ya moja kwa moja. Haya, mpenzi mtazamaji, basi tuanze na taarifa ambayo tuko nayo ya kwanza ni pamoja na klabu ya Yanga hapo jana imeweza kujifua katika fukwe za bahari ya Hindi, Coco Beach pale kwa ajili ya kujinoa katika msimu ujao wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na ligi kuu ya soka ya Tanzania ya NBC. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi ameweza kukutana na wachezaji wapya kama Mzambia Clatous Chota Chama, Prince Dube pamoja na wengineo kina Pacome Zouzoua. Twende tuwatazame hapo Young Africans wakijifua katika viwanja vya Coco Beach. Baada ya hapo tutakuja kuzungumza machache. Haya, hao ni Young Africans, Michael.
Naam.
Umeona vijana wako na motisha ya hali ya juu. Kila mmoja naona anatamani nafasi. Hili limekaa vipi katika jicho la kiuchambuzi kuona wachezaji wameingia wapya na wana vibe la kutosha kuelekea mashindano yajayo?
Kwanza kabisa unaweza kusema wana deni kubwa sana kwa mashabiki na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans kutokana na kile ambacho wamekifanya katika misimu mitatu mfululizo. Wameweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara tatu mfululizo, lakini pia wameweza kucheza fainali ya kombe la shirikisho, wameweza kucheza robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo matarajio ya mashabiki na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans ni kuweza kuona wanafanya bora zaidi ya kile walichokifanya katika misimu hiyo iliyoweza kumalizika. Lakini pia ikumbukwe wana kazi kubwa sana Julai 20. Wamealikwa kule nchini Afrika Kusini, Katika mashindano ya Mpumalanga au Toyota Cup.
Afrika Kusini.
Katika mashindano yale, bahati mbaya au nzuri au bora zaidi kwao, kwa sababu pre-season ni inakuhitaji uweze kufanya mazoezi pamoja na kucheza michezo ya kirafiki zilizokuwa bora. Wana mchezo wa kirafiki mkubwa sana dhidi ya Augsburg ya Ujerumani, ndio utakuwa mchezo wa ufunguzi katika mashindano yale siku ya Julai 20. Kwa hiyo unaweza kusema kuelekea mchezo ule inawahitaji viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuweza kufanya kile ambacho kilichokuwa bora na kwa usahihi mkubwa kabisa ili kuweza kuhakikisha wanaipeperusha vyema bendera ya Dar es Salaam Africa, lakini pia bendera ya taifa.
Tumeona kiungo mkabaji wa Young Africans ambaye alitokea Simba Sport Club, Jonas Gerard Mkude amejiunga na wanajangwani hawa, lakini hivi leo napozungumza naye mpaka sasa amepewa mkono wa kwaheri.
Naam.
Nini kimemwondoa Mkude Young Africans? Kiwango ni kibovu au utovu wa nidhamu?
Moja kwa moja naweza kusema ni aina ya malengo ambayo Yanga wameweza kujiwekea. Kwa sababu ukiwaangalia hivi sasa malengo yao ni makubwa zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo kama una malengo makubwa, kwa hiyo lazima uwe na wachezaji wa kuweza kufikisha katika daraja lile. Sisemi kwamba Mkude hayupo kwenye daraja kubwa la ubora, hapana, bali kuna muda Mkude mwili unataka, akili inataka, ila mwili hautaki. So Moja kwa moja lazima uweze kuwa na watu ambao mwili unataka pamoja na akili inataka. Angalia replacement ambayo wameweza kuifanya. Wameweza kumsajili mtu kama Azizi Andambwile. Ni miongoni mwa vijana wadogo wenye uwezo mkubwa na kipaji kikubwa sana katika eneo la midfield. Kwa hiyo moja kwa moja kuacha kwa mtu kama Jonas Mkude sio kwa sababu ya utovu wa nidhamu au kitu kingine. Naamini kitu pekee ambacho mimi naamini ni katika ujue Mkude katika soka la Tanzania au katika maisha yake kimpira hakuna kitu ambacho anakidai. Kashacheza mpira kwa mafanikio makubwa na mchezaji mwenye mafanikio makubwa, amechukua ubingwa zaidi ya mara tano akiwa na Simba, amechukua ubingwa akiwa na Yanga, amecheza robo finali zaidi ya nne akiwa na Simba, amecheza robo finali pia akiwa na Yanga. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho anakidai. Ukiangalia pia na age yake, kwa hiyo kusema ni mtu ambaye anahitaji aweze kupata klabu ambayo haitompa majukumu makubwa zaidi ya kile ambacho anaweza kukiofa yeye.
Lakini Jonas Mkude bado umri unahitaji kuendelea kucheza soka, huenda tumtarajie kumuona katika vilabu vingine hapa nyumbani Tanzania au nje ya nchi.
Kwangu siwezi kusema kwamba anastahili kustaafu, hapana. Mimi naamini bado ana kitu cha kuweza kutuofa kwa sababu tulishuhudia tu majuma kadhaa yaliyopita huko nyuma, tuliona Simba wakiweza kumstaafisha mshambuliaji bora wa ligi kuu ya Tanzania John Raphael Bocco, wakisema amestaafu na wanaweza kumgea timu ya vijana aweze kuwa kama mwalimu, lakini tushashuhudia siku ya jana ametambulishwa kule upande wa JKT Tanzania. Kwa moja kwa moja kuweza kumstaafisha mtu kama Mkude bado mimi naamini ana uwezo wa kucheza timu kama Mashujaa, ana uwezo wa kucheza timu kama za Geita, Mtibwa, Kagera, ana uwezo kwa sababu ni timu ambazo hazina malengo makubwa kama ambavyo Simba na Yanga wana malengo makubwa.
Haya, tuachane na taarifa hiyo kwa wanajangwani hapo, tuangazie taarifa nyingine. Ni pamoja na kocha mpya wa Simba Davis Fadro, raia wa Afrika ya Kusini, amewasili katika kambi ya Simba Sport Club iliyopiga kule Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho kuelekea msimu ujao na kombe la shirikisho barani Afrika. Twende tuwatazame kocha hawa alivyokuwa akiwasili katika viunga hivyo vya Ismailia nchini Misri huko kwa ajili ya kuwanoa wanalunyasi kwa msimu wa 2024 2025.
Okay, then I'm bringing it in here, nice and easy. Okay, one. I bring it there. Two, take it easy. Three, four. Work to 10.
Haya, huo ni ujio wa kocha mpya Davis Fadro, raia wa South Africa. Michael, Simba kwa mara nyingine tena wameanza na kocha mpya na wachezaji wapya. Tumeona Simba akifanya usajili. Je, ni pendekezo la kocha huyu mpya au ni pendekezo la kocha aliyeondoka?
Moja kwa moja naweza kusema unavyozungumzia swala la usajili kwa makocha wapya wanaojiunga katika vilabu vyetu vya Afrika, maana siwezi kusema Tanzania. Hawezi kuja moja kwa moja na kusema nahitaji mchezaji fulani na mchezaji fulani, hapana. Yeye atakuta ripoti. Kocha yote aliyokuwa bora alipojiunga na klabu mpya, mfano kama huyo Davis Fadro, anapofika klabuni kwanza atahitaji ripoti ya mwalimu aliyopita. Ile ripoti ya mwalimu aliyopita ndiyo itamweza kumgea yeye mwangaza aanzie wapi na kuelekea wapi, sio? Kwa hiyo katika aina ya usajili ambao Simba ameufanya, moja kwa moja kusema ni mapendekezo ya mwalimu aliyotoka. Ripoti, aina ya ripoti ambayo ameiandika, kwa sababu msimu unapomalizika lazima ripoti, kocha kama kocha lazima aweze kuandika ripoti yake kupeleka kwa uongozi kwamba kwa msimu huu uliomalizika ulikuwa bora kwetu na tuliweza kufeli hapa au tulifaulu hapa kwa sababu moja mbili tatu. Pale tulipofeli tunahitaji kuweza kupata kupaboresha zaidi. Tupaboreshe vipi? Tuongeze labda center back, tuongeze midfield, tuongeze striker, tuongeze winger, sio? Kwa hiyo wewe unataja aina ya wachezaji unahitaji wa maeneo gani, sio? Ila uongozi ndio utajua uende kumsajili nani, sio? Kwa hiyo kwa upande wa Simba moja kwa moja naamini ni mapendekezo ya walimu waliopita.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huenda mwalimu huyu mpya aliyoingia na wachezaji hao wapya huenda wakaingia katika mfumo wake na wakafanya vizuri katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika pamoja na michuano hapa nyumbani Tanzania.
Kwangu kimataifa sina doubt na Simba kwa sababu ya kile ambacho wamekifanya mara zote. Na ukiangalia msimu huu hawatoanzia hatua ya awali kule kombe la shirikisho, wataanzia hatua inayofuata. Katika hatua inayofuata wanakutana na timu za aina gani? Wana uwezo wa kukutana na Uhamiaji ya Zanzibar au timu mojawapo kutoka Libya, kwa sababu kule fainali ya FA ya Libya bado haijaweza kuchezeka. Kwa hiyo unaweza kukutana na mshindi kati hapo. Ukiangalia Libya hawana zile klabu ambazo wanaweza wakaja wakatoa ushindani mkubwa kwa timu zetu za Tanzania. Ukiangalia Uhamiaji ya Zanzibar pia tumeshashuhudia mara kadhaa ambavyo timu za bara zikikutana za visiwani nini kinaweza kutokea. Kwa moja kwa moja namuona Simba akiingia makundi katika hatua katika kombe la shirikisho Kwenda robo fainali imekuwa kwao kama ni swala la ikifika usiku lazima utalala, asubuhi utaamka kuweza kuendelea na shughuli zako. Kwa hiyo sina mashaka zaidi na Simba katika michuano ya kimataifa.
Haya, Michael, hebu sasa naomba tuangazie draw ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na ile ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Simba ametupwa na nani na Young Africans anakutana na nani?
Kwa upande wa Simba anaweza akakutana na mshindi kati ya Uhamiaji ya Zanzibar au timu kutoka Libya kule ambayo itachukua ubingwa wa FA, kwa sababu fainali ya FA kule bado haijaweza kuchezeka. Kwa hiyo ikishachezeka, mshindi akipatikana atakutana na Uhamiaji, then mmoja wapo atakayeweza kufuzu anakutana na Simba Sports Club. Kwa upande mwingine Coastal Union wamepangwa na timu moja hapo kutoka Angola, inaitwa FC Bravo kutokea kule Angola. Mshindi kati hapo anakutana na FC Lupopo ya kule Kongo. Hii ni tunakumbuka kuna wachezaji wawili kutoka FC Lupopo wameweza kujiunga katika ligi kuu Tanzania bara. Tunazungumzia fullback wa kushoto wa Dar es Salaam Africa Chadrack Boka, lakini pia fullback wa kushoto wa upande wa Simba Sports Club Valentino Nouma. Kwa hiyo FC Lupopo tushajua kwa ni klabu aina gani, kwamba ni klabu ambayo ina quality kubwa ya wachezaji ambao wana uwezo kucheza kwa ubora katika ligi yao na wakaweza kuona na vilabu vyetu kwa kusaidia klabu kama Simba pamoja na Yanga. Lakini ikumbukwe FC Lupopo wanawinda saini ya fullback wa zamani wa kushoto wa Dar es Salaam Africa Joyce Lomalisa Baada ya kuona wamewakosa, wameondokewa na wachezaji wao tegemezi katika eneo la kushoto la ulinzi, wameona sasa wamchukue yule ambaye ameweza kuachwa na Dar es Salaam Young Africans.
Mutambala. Vipi kwa Young Africans, wao wanaanzia makundi au wanaanzia hatua ya awali?
Wanaanzia hatua inayofuatia, hawezi kuanzia hatua ya awali kutokana na kile ambacho wamekifanya katika msimu miwili mfululizo. Wameweza kucheza fainali shirikisho, wamekuja huku pia wamecheza robo fainali. Kwa hiyo moja kwa moja wanaanzia hatua inayofuatia.
Bado haijafahamika.
Bado.
Okay, haya. Tuangazie taarifa nyingine tulionayo ni pamoja na mchezaji wa zamani wa Simba Sport Club John Raphael Bocco ameweza kujiunga na JKT Tanzania ambapo jana alionekana katika viunga vya uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam akijifua. Michael, tuliona Simba Sport Club wamemstaafisha kwa ulazima, kumbe mtu alikuwa hajaamua mwenyewe kutoka moyoni, hatimaye ameenda kujiunga na JKT. Hii ina tafsiri gani kwenye soka letu la Tanzania hususan kwa klabu ya Simba Sport?
Kwanza hii sio mara ya kwanza kwa Simba kufanya hiki walichokifanya kwa Bocco. Ikumbukwe mara ya mwisho walikifanya kwa mshambuliaji Musa Hassan Mgosi. Musa Hassan Mgosi aliweza kuichezea Simba, akatoka Simba akaenda FC Lupopo, DC Motema Pembe ya Kongo, akatoka DC Motema Pembe akarudi Simba Sports Club. Akacheza kwa misimu kadhaa. Ilivyofika mwisho wa msimu Simba akatangaza kumstaafisha Musa Hassan Mgosi ikiwa bado yeye mwenyewe ana uhitaji wa kucheza. Tukaweza kumshuhudia Mgosi akaweza kujiunga na timu ya Mtibwa Sugar, akaendelea na maisha yake kule. Hii inakuwa mara nyingine tena ni muendelezo wa kile walichokifanya hapo awali. Unaweza kusema moja kwa moja mwenye dhumuni la kusema nimestaafu ni mchezaji na sio klabu.
Mchezaji mwenyewe.
Wewe kama upo kwenye lengo la kuachana naye, tangaza kuachana naye, lakini kama pia upo kwenye lengo la kumhamisha kitengo, mlishakaa chini mkaelewana kwamba tunamhamisha kitengo, muhamishe, tangaza, watangazie umma kwamba mchezaji wetu John Raphael Bocco tumemgaia kitengo kingine cha kuwa kocha wa timu zetu za vijana, lakini sio kusema amestaafu rasmi. Unavyozungumzia kustaafu maanake umemzungumzia mtu ambaye bado yeye mwenyewe moyoni hajatoa tamko. Tunashuhudia Tanzania wani wetu waliopita Juma Kaseja. Wengi wanasema amestaafu, lakini akikwambia akikuuliza ulishai kusikia wapi nimesema nimestaafu? Mimi bado sijastaafu, nacheza. Na leo hii ipo Kagera Sugar kule ni kocha wa magolikipa lakini pia ni mchezaji. Kwa hiyo ikitokea golikipa akaumia na huyu alikuwa benchi akaingia naye pia akaumia, Juma Kaseja anaenda kukaa langoni. Kwa hiyo moja kwa moja sasa ni makosa yanafanywa na viongozi wa Simba. Inakuwa ni mwendelezo wa kufanya kile ambacho wanakikosea mara kadhaa.
Unaona nafasi ya John Raphael Bocco kuendelea kufanya vizuri katika ligi kuu ya soka ya Tanzania NBC kwa kujiunga na wanajeshi hawa JKT?
Ukitoa Mbwana Ali Samatta, hatuna quality ya John Raphael Bocco katika ligi kuu Tanzania bara.
Unamaanisha nini Michael?
Mnavyozungumzia, angalia washambuliaji wengi wazawa hawana mwendelezo bora katika ufungaji. Twende kwa mtu kama ambaye alikuwa anawania kiatu cha ufungaji bora na akaweza kufanikiwa dhidi ya Fiston Kalala Mayele, mzungumzaji mtu kama George Mpole. Baada ya kuchukua kile kiatu alifanya nini tena? Au kabla ya kuchukua kile kiatu kuna kitu gani cha maana alikifanya nyuma? Hakuna, sio kama unanielewa. Turudi kwa mtu kama Mbaraka Yusuf, wakati yupo Kagera Sugar alifanya kitu kikubwa sana. Ikapelekea Simba, Azam pamoja na Yanga kuweza kuwania saini yake, akaweza kujiunga na Azam. Alipojiunga na Azam alifanya kipi? Hakuna. Twende kwa Waziri Junior. Kipindi yupo Pamba, yupo Mbao, alifanya vitu vikubwa, anakuja Yanga, hakuna anachokifanya. Kwa hiyo wachezaji hao wanakosa mwendelezo. Lakini rudi kwa John Raphael Bocco.
Mwanaume yule ana magoli zaidi ya 120 akiwa ameweza kuweka kambani. Kwa hiyo anakuonyesha ni mchezaji ambaye ana muendelezo katika eneo zima la ufungaji. Rudi kwa wachezaji hao waliobakia, ni nani ameweza kufikisha magoli hata angalau 100? Hakuna. Kwa hiyo ndio maana nasema ukitoa Mbwana Ali Samatta, hakuna mshambuliaji zaidi ya John Raphael Bocco. Kwa hiyo kwangu sio JKT tu, hata kwa ile Simba ambayo ya msimu uliopita alikuwa na uwezo wa kucheza na kuweza kuaga kile kilichokuwa bora. Ukiangalia nafasi ambazo alikuwa anazipata mtu kama Fred Michael, Pao Marjobe ambazo alikuwa anazikosa, kwangu mimi na ningeweza kubeti kwa 80% John Raphael Bocco angeweza kuzitumia vyema zile nafasi.
Haya, mpenzi mtazamaji, unaendelea kufuatilia matangazo moja kwa moja ya Sport Vibe. Hapa ni nyumba ya uchambuzi wa soka, tukidadavua hapa nyumbani Tanzania yale yaliyojiri kimichezo, lakini pia tutaelekea kuchambua mashindano ya Euro. Twende break fupi, tutakaporejea moja kwa moja tutaenda katika medani za kimataifa. Naam, mpenzi mtazamaji, kama ndio unajiunga nasi bado hujachelewa. Hii ni Sport Vibe na tuko ndani ya nyumba. Langu jina ni George Shirati, lakini mwenzangu ni Michael Makoli, mchambuzi wa soka. Tunajaribu kukuletea yale ambayo yamejiri. Tuangazie sasa mashindano ya Euro ambayo wikendi hii itapigwa fainali kati ya Hispania dhidi ya Uingereza, ambako Hispania ilifanikiwa kumtoa Ufaransa, lakini pia Uingereza naye jana akafanikiwa kumtoa Uholanzi. Mashindano ya mwaka huu Michael, yanayofanyika pale Ujerumani, tumeshuhudia majiant kama Ureno wameweza kutupwa nje ya mashindano, na rasmi sasa fainali ni kati ya Hispania dhidi ya Uingereza. Karata yako ni tupa kwa nani? Ananyanyua ndoo.
Bila hata kupoteza wakati kufikiria, bila hata kupepesa macho, bila ya kuweseka, moja kwa moja namuona Spain akiweza kuchukua ubingwa.
Spain.
Kwa nini? Angalia aina ya wachezaji waliokuwa nao. Ni wachezaji ambao kwanza ni vijana, damu changa, lakini pia wana talent kubwa ya soka, lakini pia wana chachu au wana hamu ya mafanikio.
Damu changa.
Katika kikosi cha Hispania ni mchezaji mmoja tu ambaye ana umri zaidi ya miaka 27 ambaye ni nahodha wao. Si unanielewa? Lakini ukienda kwa wachezaji wengine wote bado ni damu changa na kile wanachokifanya uwanjani no doubt. Mashindano ya msimu huu ya Euro yametuonyesha tafsiri ya kile ambacho umekitengeneza kuanzia chini kinakuja matokeo mema huku juu. Angalia timu ambazo wengi walitegemea waweze kuchukua ubingwa, angalia watu kama Ujerumani. Wana vijana wangapi? Wachache. Wakongo ni wengi, watu kama kina Tom Cruise, sio? Wanaenda kwenye taifa kama la Ureno, ina mtu kama Cristiano Ronaldo mwenye miaka zaidi ya 39, ina mtu kama mlinzi wao, unakuwa na mlinzi mwenye umri wa miaka 41, Nicolas Pepe. Sio unanielewa? Unategemea nini ambaye ataenda kushindana nini na kinda kama Kylian Mbappe? Tumeshuhudia katika mchezo wa robo finali Ufaransa dhidi ya Portugal, Kylian Mbappe anaweza kutakata katika mchezo ule, anacheza kikubwa sana, anaweza kumtoa role model wake. Maana yake role model wa Kylian Mbappe ni Cristiano Ronaldo. Anaweza kufanikisha kumtoa role model wake. Tumeshuhudia pia katika mchezo wa nusu finali uliowakutanisha Ufaransa dhidi ya Hispania, ni quality ndio iliweza kuamua. Lakini wote waliweza kulingana 50-50. Ni quality za kuamua. Ufaransa anaongoza, Spain anakuja kufanya comeback, anafuzu. Angalia kijana kama Lamine Yamal, kinda huyu kutoka pale Catalunya, Hispania pale katika klabu ya FC Barcelona. Ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana tangia katika klabu yake na katika mashindano haya ya Euro. Ni mchezaji ambaye mpaka hivi sasa ameweza kuvunja rekodi nyingi sana za mapro kama Cristiano Ronaldo. Ndio amekuwa mchezaji mdogo zaidi kuweza kutoa assist nyingi katika michuano ya Euro tangia ianzishwe, sio? Amekuwa mchezaji mdogo zaidi kuweza kufunga magoli mengi katika michuano ya Euro, sio unaelewa? Na ikumbukwe kinda huyu mwenye umri wa miaka 16, sawa, anacheza mpira, lakini juzi katika kabla ya mchezo wa robo finali alitaka kufanya mtihani wa urubani. Anasomea urubani.
Okay.
Si unanielewa? Kwa hiyo ni mazao ya kile ambacho alikipanda. Huyu ndio mchezaji ambaye anakuonyesha kwamba na uwezo kucheza mpira lakini pia na uwezo wa kuweza kushika kitabu. Si unanielewa? Ukienda kwa upande wa Uingereza wana kinda kama Jude Bellingham. Huyu ni wanamuita Zidane mpya, Zizou. Wenyewe anakuambia hivyo na anapita kwenye miondoko hiyo. Ukimwangalia uwezo wake no doubt ni mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa, ni mchezaji ambaye anakuonyeshea kabisa na uwezo kuja kufika katika level kubwa zaidi ya wengi wanavyonizania. Ukienda kwa mtu kama Foden, tunajua kinda huyu wa Pep Guardiola tangia akiwa Man City amefanya kile kilichokuwa bora, akiwa na timu ya taifa ya Uingereza anafanya kile kilichokuwa bora. Kuna mtu kama Saka, Arsenal ameonyesha ubora wake, leo hii Uingereza anaonyesha ubora wake, sio kama unaelewa. Kwa hiyo Uingereza pia ina lundo la wachezaji ambao Wanaweza kufanya kile ambacho wengi walikuwa wanakitamani kukishuhudia. Na Uingereza ni miongoni mwa mataifa ambayo imebarikiwa kuwa na vizazi vya dhahabu, lakini wanashindwa kuweza kufikia mafanikio ambayo wengi wanataraji. Walishawahi kuwa na kizazi cha mtu kama Ryan Giggs, sio? Walishawahi kuwa na kizazi cha kama Frank Lampard, Gerrard wa Liverpool, nahodha wa Liverpool, mtu kama Beckham, lakini wanashindwa kufikia makubwa ambayo wengi walikuwa wanatamani kuyaona. Msimu huu ngoja tuone katika mchezo wa fainali watafanya nini dhidi ya Spain.
Lakini Michael, tukubaliane kwamba fainali kati ya Spain dhidi ya Uingereza haitakuwa nyepesi.
Haitakuwa nyepesi kulingana na aina ya watu wanaenda kukutana humo. Damu changa, wote wanaojua mpira, wote wana hamu ya kuweza kupata mafanikio wakiwa na umri mdogo. Maana tunazungumzia mtu kama Jude Bellingham, kombe lake kubwa ambalo ameweza kulinyanyua mpaka hivi sasa ni UEFA Champions League ambayo ameweza kulipata dhidi ya Real Madrid. Hana kombe lolote ukienda kombe lingine kubwa. Kwa hiyo ukienda kwa mtu kama Lamine Yamal, kinda huyo wa Barcelona, hajawahi kunyanyua ndoo ya UEFA. Hajawahi kuchukua ubingwa wa kombe la dunia. Kwa hiyo ndoto yake ni kuona ananyanyua taji la Euro kwa mara ya kwanza, kwa hiyo na kupelekea kuwa taji lake kubwa katika maisha yake ya soka.
Haya, mtazamaji, tumefikia tamati ya uchambuzi hapa ndani ya nyumba katika kipindi cha Sport Vibe Alhamisi hii tulivu. Tukukaribisha kesho tena katika matangazo mengine. Endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo. Langu jina ni George Shilati, nilikuwa na mwenzangu Michael Makoli Nyakongo, tukihakikisha tunakupatia kile kilicho bora zaidi. Fuatilia katika tovuti zetu www.npoint.co.tz, lakini pia tembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na X, tunapatikana kama nPoint TZ. Nikutakie jioni njema.